Ngoja. Na Simba niambie. Na nyimbo yako mpya? Nimeiona si uko na nani Baisa, Baisa na Jay Melody. Usiwaze nitasapoti wewe, hilo ondoa shaka, mimi nitasapoti. Haina haja ya chochote bwana. Haya, ndakupigia basi. Haya. Kama nilivyokuambia, sipendi sana kujikweza. Ushanielewa? Lakini hii ni moja ya kibanda ambacho nilikisahau muda mrefu kidogo. Kwa najishikiza hapa, lakini na nyumba nyingi tu ambazo zingine nimeuza, zingine nimefanyeje. Sasa sitaki nikutamanishe na vitu nilivyo navyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye, sijui unaoga kwanza au tunaweza tukanani tukachangamka afu
Hapana. Kuoga kwa nini?
tena sikuelewi.
Mi bora nimeona tu nyumbani kwako unapoishi, basi inatosha. Siku nyingine.
Hiyo haitoshi. Yaani kusema inatosha, hebu nisikilize, listen to me. Sawa? Nielewe. Yaani kuja. Yaani unanisikia?
Vipi sasa?
Ninachomaanisha, hebu nielewe basi. Sawa? Sasa unakuja ukipaona nyumbani ndo nini sasa?
Kupaona kwako inatosha, nitakuja siku nyingine. Leo hapana.
Hapana. Mimi nipoteze mechi kirahisi hivi?
Kwa leo utanisamehe.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize, sawa? Nitumie na lugha. Sawa, acha nitumie elimu yangu mitaa hii. Umeelewa? Niweke Kiingereza. Do me a favor.
Mimi naondoka zangu. Naona hapa hatutaelewana na hatutamaliza.
Nisikilize sasa, usiondoke kwanza, ndio maana nakwambiaje? Unanisikia?
Mbona kwanza
Hebu nisikilize basi kwanza. Unanisikia? Nisikilize basi. Hebu naomba nisikilize basi.
viatu vyangu viko wapi?
Viatu niliingiza ndani, achana navyo, ndio maana nimekwambia hebu naomba nisikilize basi.
Tangazo, tangazo, tangazo! Watu wote tunawasihi mbaki ndani kwa sababu kuna mbwa sita wametoroka sehemu na wamesha na wanakichaa, wameshaua watu 12. Hivyo tunaomba watu msitoke ndani, bakini ndani mpaka mtakapopata taarifa mpya.
Kama unaenda nenda sasa.
Nawakumbusha ya kwamba mbwa ni wakali sana.
Hebu nisikilize sasa. Unanisikia? Hebu naomba uende kwa sababu kama unaposikia huko mimi nimekuruhusu, acha tu uende.
Mimi naogopa mbwa na kichaa unajua. Twende tu ndani.
Sasa hebu nisikilize, kichaa cha mbwa na changu kama vinaendana, wewe ungeenda tu.
Basi tu turudi tu ndani.
Sasa ndani huku unachagua mawili. Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kukubali kwamba chagua sasa ukang'atwe na mbwa au ung'atwe na mimi.
Twende tu nikang'atwe na wewe.
Ila madirisha. Hii sio ya kusimulia.
Ni wewe?
Mwepesi. Upumzike kidogo.
Ni wewe? Yaani hao mbwa sio watamalizika sana.
Hao wanakeshaga hao. Yaani ukisikia hivyo ni kukesha tu.
Sema sasa lakini pole kwanza kwa joto.
Asante.
Yaani nilikuwa mimi nina vipengele huko nje.
Akupengele. Sasa si mbwa washazingua, tupumzike tu hapo.
Yaani unajua nilikuwa natakiwa yani niende nyumbani, kulikuwa natakiwa nipeleke kama milioni 2 hivi. Lakini kuna issue ilitokea. Alafu na nani pia na mchezo yani leo si mwisho wa mwezi, yani nitakiwa ni milioni 1. Yani kila mwisho wa mwezi tunapeleka milioni 1.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo yani
Kwa Hapo ni tatu maana yake milioni.
Yaani tena yani hiyo bado. Yaani na vipengele wewe acha tu. Yaani kukaa humu ndani yani kumeniharibia ratiba nzima.
Kwa ukichomoka hapa ni inawezekana tu fresh.
Inawezekana kwa sababu hela ziko nyumbani. Yaani sio kwamba sina, yaani ziko nyumbani. Sema ndio hivyo yani. Yaani wewe acha tu. Maana yani tena kuna nanilii, tena kuna ada, kuna michango ya watu, kuna harusi kesho kutwa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nahifadhi hela. Wewe acha.
Ina maana hawa wajinga, ina maana mpaka saa hizi kweli hii sasa itakuwa labda sio. Ina maana watu mbwa wanashindwa kudhibiti muda wote. Hebu ngoja. Ngoja nimpigie, kuna mwanangu mmoja usalama. Ngoja nimpigie, maanake sasa tunakuwa hatuna watu sasa. Maanake ulinzi gani mpaka saa hizi watu?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah, so unajua watu wa usalama wanakuwaga busy busy. Ngoja tujaribu tena.
Sijui itakuwaje kwa kweli.
Watu wa usalama hawa kwenye system wako busy. Huyo hapa. Mkuu.
Halo?
Mkuu ni Abdalla hapa.
Abdalla Njala Moto.
I say sasa.
Ndio.
Direct to the point.
Aha.
Sijajua ni huu mtaa wetu kuna mbwa walikuwa wamepata changamoto, sasa naona eti hadi saa hizi ndugu yangu.
Yaani mbwa wale walionandii mpaka sasa hivi hawajawapa taarifa kwamba watu watoke ndani.
Huwezi amini ase.
Hapana, watakuwa wamekosea, watakuwa wamekosea. Na kwanza sasa hivi watu wote wanatakiwa watoke nje, lakini pia kuna tatizo lingine limejitokeza ambalo tangazo litapita muda si mrefu ya kwamba watu wote hakikisheni hamkai watu wawili ndani.
Acha. Acha. Shida ni nini tena?
Hakikisheni hamkai watu wawili ndani, asizidi mtu mmoja ndani. Abdalla, kuna tatizo la red eyes, na hii ya sasa hivi inaweza ikasababisha wewe ukapata ukipofu.
God have mercy upon us.
Acha.
Yaani msikaribiane na mtu yoyote na wala usikutane na mtu yoyote. Mkiwa ndani, kila mtu akae pembeni na mtu mwingine akae nje, mwingine ndani. Watu wote watoke ndani.
I say. Basi tuangalie tunakaaje humu ndani.
Yaani mimi niondoke.
Hili ni agizo, hili ni agizo, hili sio ombi, hili ni agizo, na tunaomba wananchi wote watekeleze.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa karibu.
Msikae karibu, sio karibu tu, hata ukikaa ndani, watu wawili mkikaa ndani, hii homa hii nani ina tabia ya kusambaa hata kwa kuangaliana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepata red eyes ambayo inaweza ikapelekea wewe ukawa kipofu.
Acha.
Kwa hiyo hakikisha kama kuna mtu ndani, hakikisha uko peke yako, atoke au wewe utoke.
Acha.
Ndio hivyo kaka.
Kwa hiyo hamna namna tunaweza tukakaa labda wawili hata kama ni mbalimbali.
Nisikilize, mimi ninajua hayo mambo na mpaka nimekuambia, yaani mpaka sasa hivi tunaandaa tamko lipite, nimekuibia siri kama rafiki yangu.
Kama za habari za kukuliwa sasa hivi sio kidogo.
Tunaandaa tamko sasa hivi lipite. Sasa kama utapinga masuala ya afya, ndugu yangu, sema.
Basi kaka kashatoka. Matuzarisha.
Asante.
Hapa ni OT ila ya miaka hiyo ya nyuma. Umeelewa? Sio OT ya saizi. Hizi mechi zingekuwa zinaonyeshwa uwanja wa Taifa bwana. Na sisi wengine tungekuwa na Ballon d'Or.
Ananitoa bwana. No, sorry baby. Naomba sidiria yangu.
Sidiria?
Eh.
Uliiweka
Pale bwana. Ah. Vipi kwani?
Samani, unashabikia timu gani?
Sasa swala ya timu anahusiana nini na sidiria? Nipe sidiria nivae. Paka.
Ah, yaani nataka kujua una upenzi na timu gani?
Naomba sidiria kwanza bwana. Unanichosha unajua na maswali yako.
Samani, mtu anapokuuliza naomba umwele. Timu gani unashangilia?
Naomba sidiria nivae.
Sawa mama. No, timu gani unashangilia?
Okay, Azam.
Azam.
Eh.
Kuna changamoto. Uko Azam serious?
Ndio Azam. Ah. Bwana. Yaani mimi Unipe sidiria una chat.
Mama, nakupa sidiria, nakupa sidiria.
Kweli? Sasa si unipe.
Pata sidiria wewe, pata sidiria hizo. Oya huko kina dada, sidiria hizo. Pata boko mbele mbele mwanangu, boko mbele mbele, kama una mtoto huko achukue. Nzuri hizo, nimeshanunipa hela.
Wewe, subiri kwanza. Kelele, sikiliza kwanza ndugu yangu.
Baba, sidiria nzuri hizo.
Subiri basi, subiri.
Kama una mtoto mzuri nini unanipa hela tu mwanangu.
Nisikilize basi kwanza. Sidiria una M. Kuna watu wengine sio wastaarabu.
Mwanangu, sidiria boko mbele, boko mbele hizo, boko mbele.
Ushachanganya. Subiri kwanza, ushachanganya hapa. Samahani mama. Yako ipi hapa? Eh?
Hiyo hapo nyeusi.
Hii.
Eh.
Kaka. Nani nikakwambia anataka sidiria sasa?
Sidiria. Kaka, unajua watoto manyumba kama haya lazima kuna kuwaga na watoto wazuri wanataka sidiria kaka.
Yako hii. Hebu shika ujinga wako. Sio kila mtu mteja.
Utaki hizo. Sidiria hizo. Sidiria hizo.
Ah, si mpumbavu anafikiri kila mtu mteja. Nenda bwana.
Yaani mwanaume una gubu kama nini?
Kuna watu si wachawi.
Kwa nini?
Haya, kajuaje kama humu tunahitaji sidiria? Kidogo ni.
Kwa hiyo ni vile tu ubize wa maisha ndio maana hujawahi kumuona Dullah. Hatuonani mara kwa mara siku hizi. Lakini Dullah ndio rafiki yangu wa karibu sana ambaye nimekuwa naye muda mrefu. Yaani ukisikia yule mtu dam dam ni Dullah. Dullah aisee, karibu sana nyumbani.
Nashukuru sana.
Karibu sana shemeji.
Nashukuru sana.
Jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana.
Jiachie, kuwa huru. Hapa ni kwangu, kwangu ni kwako, changu ni chako.
Sawa. Sawa sawa.
Unaelewana Dullah?
Sawa.
Umeniambia maji, si ndio?
Maji kidogo nikipata.
Kuwa comfortable, jiachie, jimwage. Hapa ni kwako, changu chako, chako changu. Usijibane Dullah. Ah, makochi ni yako.
Kweli changu chako changu.
Dullah, lini tumeanza
Ah, basi nashukuru.
Karibu nyumbani shemeji.
Asante. Ukaenda mbali kweli. Sasa kama ulivyomsikia lakini hapo mtaalamu, si ndio? Kasema kabisa mwenyewe kwamba chake chake changu kwa kidogo hata kakisi tu.
Ah, shemeji, hebu subiri. Nini unafanya lakini?
Akabusu tu kidogo.
Ah, shemeji, shemeji. Shemeji.
Ya kidogo tu kidogo.
Ah, ah.
Dullah? Unataka kumbusu shemeji yako?
Kweli mtu akikaa hivi anataka kumbusu mtu kweli?
Kaka, sikuona kabisa umemsogelea unajaribu
Ah, hamna ndugu yangu. Mimi yani mimi nilipozi tu, mimi kukaa hivi niko comfortable. Naweza nikakaa hivi hata wiki.
kwamba ulikuwa hutaki kumbusu
Kabisa, yani sina hata wazo hilo.
hapo. Upo comfortable.
Nipo comfortable.
Ili ni pozi tu ulikuwa umekaa hapa, si ndio?
Pozi tu.
Haina shida. Haina shida. Maji haya hapa.
Sina kiu bwana.
Basi tuendelee na nani? Sasa usije ukaona hivi watu tunadumu kwenye ndoa. Sawa Dullah? Ndoa ina mifumo.
Sasa sio tungehamia tukapigia story sehemu nyingine.
Kaka, kwa nini?
Ah, nilikuwa naona kama
Hapa mimi nafikiri ndio sehemu sio uko comfortable hapa.
Nipo comfortable.
Kuna pozi. Sasa ndio nilikuwa nakwambia kwa sababu wewe utaingia kwenye ndoa.
Sawa.
Kuna vitu sawa vya kuzingatia ili uweze kuwa kwenye ndoa ambayo ina furaha kama sisi. Sasa unawajua ujani?
Nawapata.
Sasa ujani sawa ni moja kati ya watu ambao wamefanya ndoa yangu unaiona imependeza namna hii.
Sawa sawa.
Ujani wana kitu kinaitwa furaha ya ndoa. Sawa. Wana kitu kinaitwa kiboko ya kibamia. Sasa si unajua kali kwenye ndoa kukiwa na kibamia furaha inatoka wapi?
Kweli.
Sasa ujani wana hizo ya kuonesha.
Nazijua hapa tungeondoka tu. Sio tungeenda kuongelea hata nje kidogo.
Twende wapi tena? Sio kwamba hapa ndio pako comfortable zaidi.
Iko comfortable.
Ili si pozi ambayo unaweza kukaa hata wiki kwa sababu mimi maelezo nafikiri anachukua lisaa zima. Sawa, sasa hii ni furaha ya ndoa. Ya ujana. Sawa. Hii ni kiboko ya kibamia.
Kaka, nimekuelewa.
Hakuna siri nyingi. Vipi kaka?
Wewe sema unaenda wapi mzee?
Bro, nimekwambia hivi. Naelekea huko hivi kuna mataa fulani nataka nikanunue. Nije nifunge kwenye bati. You know you do?
Yaani ndani kwenye bati unafunga taa?
Chap. Ghetto. Ni nyumba ya familia kubwa tuna nini fresh.
Kwenye geto. Basi poa, mimi kuna sehemu naenda, panda tuondoke.
Wapi nyumba?
Panda yeye hapo tuondoke.
Tuliza sasa pikipiki nikipanda fresh tunaanza kuondoka.
Haina noma, haina noma.
Tulia basi kwanza mzee nipande afu ndo tuwashe. Wewe unataka kuniua au nisinunue taa bro nini?
Sasa nitulie mimi tena.
Tulia basi bana nipande kwanza, mbona kama unakuwa mnyanyasaji wa kijinsia?
Hebu acha kunizingua basi, kama unapanda panda mzee. Mbona unaleta habari za ajabu?
Kwani brother?
Sasa tena mimi ndo nitulie nini wakati wewe ndo unapanda kwenye pikipiki tuondoke?
Sio mimi brother, pikipiki haitulizani, ni mimi simekuomba tu tuliza pikipiki.
Mimi na mambo mengi naenda kufanya. Sasa si upande tuondoke.
Basi utajichosha. Ah. Basi kwani hamna namna nyingine?
Ngoja, ngoja, ngoja. Panda.
Brother.
Panda, panda tuondoke, panda.
Sure. Ah, acha hiyo. Utajichosha bure. Nishike basi, shika basi itulizane bro. Yaani umesimama mbali, bado wachezesha tu.
Sasa pikipiki si imepaki.
Uwezi hata kuchezesha pikipiki basi.
Kwa mimi pikipiki naichezesha mimi ya?
Mbona inayumba sasa? Mbona kama mchanganyifu?
Mbona kuna kelele? Shida nini?
Kaniomba lift, sasa nashangaa mimi nimepanda pikipiki sawa.
Nataka ninunue taa, sawa?
Namwambia apande, namwambia apande.
Nifunge kwenye basi.
Ah, wewe unataka
Nataka ninunue taa nilembe geto langu nini nyumba ya safi sebule nini.
Kaniambia anaenda kununua taa afunge kwenye bati, sawa?
sasa, hebu ngoja kwanza tuanzie hapo hapo.
Mimi nimesema nimpe
Basi utajichosha, msikilize mtu mzima huyu sawa.
Subiri, tuanzie hapo hapo, hebu tusikilizane. Mwenye pikipiki nani?
mimi hapa.
Wewe unataka kufunga taa?
Mimi kuna mataa fulani hivi ya kumeremeta.
Aya.
Nataka nifunge ile.
Huyu sasa kweli kalewa. Tusikilizane. Sawa. Taa huwezi ukafunga kwenye bati.
Sawa.
Hiyo nyumba au linakuwa gari sasa.
Oh.
Kuna magic gypsum board. Umenielewa? Hebu sema.
Hapa hizo nitajichosha. Nyesi some boy.
Hamna mtu hapo.
Magic Gypsum Board anasema.
Board.
Magic some boy.
Kuna watu wanaitwa magic builders.
Ah, hiyo na hiyo.
Yaani anamaanisha ukijenga nyumba, sikiliza, ukijenga nyumba unaweka ile gypsum board juu ndo unafunga taa.
Magic Brothers. Magic Brothers.
Ndo anayosemea huyu.
Hem panda kwanza tuone, panda tu.
Mbona kama nzuri.
Ngoja.
Yaani hapa muda wote tunabishana.
Hem panda, panda tuone.
Mbona kama hiyo bro umenishawishi. Hiyo.
Usishike wewe, usishike pikipiki.
Nataka hiyo.
Ipo atakwambia unaitikisa.
Acha kuchezesha. Acha kuchezesha.
Si anasema inacheza, ngoja tuishikilie. Haya,
Ah.
Haya, panda panda.
panda. Panda.
Hapo kidogo kidogo sasa.
Panda.
Ngoja basi sawa. Usichezeshe.
Huyu atampeleka kwa miguu. Unaenda kununua taa ufunge kwenye nini?
Kwenye mabati.
Sema magic gypsum board.
Magic
Mtamalizana hapo.
Magic is some boy.
Halo, halo mkuu.
Hey, karibu.
Asante, habari ya saizi bwana.
Salama, karibu sana.
Asante. Sasa naulizia miti fulani hivi, miti inaweza kukaa inawakawaka, unaweza kuipamba ndani.
Ah.
Naweza nikapata hapa miti inayowakawaka ambayo naweza nikapamba ndani.
Miti nayo? Samahani, unauliza miti nayo?
Miti inayowakawaka kaka. Sasa kipi uelewi?
Kaka, ina maana hapa unauliza kwamba miti ambayo imefanya?
Anyway, tuachane na naweza nikapata taa fulani ambazo naweza nikaweka kwenye showcase kwenye TV. Nikapamba zikapendeza ndani kwangu au hata kwenye garden. Sasa nilikuwa nauliza kwamba naweza nikapata
Unauliza unaweza ukapata nini?
taa, naweza kupata?
Samahani, unauliza unaweza ukapata?
Kaka, mbona una maswali mengi hivyo?
Kaka, nakuheshimu, sawa. Hapa ni Brighters Store. Chochote unachotaka unaweza ukakipata. Kuna vitu ni kibao ninavyokuambia. Haya, hii nini? Unachouliza wewe hapa hii nini?
Sasa tufanye kitu kimoja.
Hizi unaweza ukashikiza simu yako kwenye gari pale mbele kwenye kioo ukabana hivi, simu inakuwepo kama unataka kushuti na nini unachukua hizi. Sasa unaulizia vitu unaviona ndugu yangu.
Sasa hizo mimi hizo hazijanileta. Mimi kilichonileta anyway, au tufanye hivi. Naweza nikapata kibegi, yani kibegi fulani naweza nikaa natunza hela zangu kwa sababu mimi nakuwa nafanya mishemishe zangu ambazo inatakiwa hela nalipwa na ambacho naweza nikakiweka kiko, yani nikaweka hapa nikaweka hapa nikaweka, yani naweza nikapata hicho kibegi.
Kwa hiyo unaulizia nini?
Kibegi cha kuwekea hela unazo hapa kwako? Unazo hapa?
Kwa hiyo unaulizia kibegi kama ninacho.
Ndiyo, kibegi kama unacho bana, sema mbona unapenda kunisumbua bana wewe.
Mbona?
Anyway, tuachane nayo. Nipe nandi. Nataka tape. Tape zile za
Kaka, kwa hiyo unaulizia tape hapa.
kuzuia mabati kwamba mabati yamevuja.
Unaulizia tape. Unaulizia tape up.
Ah, sasa ndiyo tepu, nataka tepu, nataka tepu.
Tape kaka, unaulizia tape.
Tepu, tepu.
Za kuzibia mabati.
Ndio unaulizia kama utaweza kupata.
Zipo.
Tape unaulizia kama zipo tape.
Kaka, hapa kuna utaratibu mwingine mzuri eh. Mtu unakuwa usije ukafikisha sasa juu mkono wangu.
Unaulizia tape hapa.
Naulizia tepu ndio. Sasa kipu uelewi bana.
Kwa hiyo ndugu yangu unaulizia tape kama zipo.
Tepu kaka, tepu. Kuweza kuzibia mabati.
Kama zipo tape.
Tepu.
Ndugu yangu, hebu nisikilize. Hii ni sehemu sahihi. Labda wewe sio mtu sahihi. Hapa hebu nisikilize kwanza.
Niambie sasa kama ni sehemu sahihi, niambie kama vipo.
Hapa ni Blighters.
Sawa.
Vitu vilivyopo ni vingi. Unaziona hizi? Hizi ni CCTV.
Ah.
Unapata hapa. Na ni kwa bei rahisi. Kama wewe sio mteja, wapo wateja, sawa? Waelekeze tu Blighters Store Kinondoni B, unakuwa umemaliza. Naomba uende na kuomba. Naomba nenda.
Wewe uuzi kabisa. Kwa hiyo uuzi.
Siuzi nini kaka, unauzia vitu unaviona? Mtaalamu.
Ni aje mzee?
Dula Fast Food hapa.
Ah, kama kawaida.
Uliagiza chakula ndo nimeleta.
Chakula niliagiza wapi?
Mwaka jana, si mwaka jana mwishoni uliagiza msosi.
Ah, wewe ndo unamgawa hapa, nilipita siku ile nikamwambia uniletee msosi.
Sasa uliagiza
Sasa si mwaka jana huu mwezi wa 5 tunaleta chakula leo kaka.
tarehe 25, yaani Krismasi, sawa?
Niliagiza Christmas.
Ndio uliagiza wali kuku. Ndo nimeleta leo.
Kiongozi, hebu tuheshimiane, fuata mambo mengine mzee. Sasa chakula nimeagiza Christmas ndo naleta leo.
Sasa hebu nisikilize, muda mwingine kuna makosa ya kibinadamu. Mimi nimechelewesha chakula, saa hizi oda zimeongezeka. Nimeingia ubia na hawa watu wa AN Classic, watu wa mabasi hao. Sasa ruti zao saa hizi zimekuwa nyingi. Ushanifahamu?
Sasa hiyo mimi hainihusu kama wewe umepata wateja wengi sasa hivi.
Sasa hebu nisikilize.
Sasa sikiliza, yani wewe kuniletea chakula toka mwaka jana ndo unaniletea leo mwezi wa 5 huu mzee.
Sasa mimi nashindwa kuelewa hata kinachokuuzi ni nini. Nimekwambia nimeingia ubia na watu wa AN Classic. Watu wamekuwa wengi kwenye safari hizo za kusafiri na AN. Huduma zao wamezidisha ubora. Sasa hizi wana kingamuzi cha Azam. Mtu unaangalia boli huku unasafiri. Haya, wewe utaacha kupanda AN.
Sasa ndio maana nasema hiyo hayo mimi hayanihusu. Yaani mimi niliagiza chakula mwaka jana sawa Christmas. Huu ni mwezi wa 5 unanileteaje chakula?
Hem tupunguze basi story. Huu msosi nampelekea nani?
Sawa, wewe umeleta nini?
Si uliagiza wali kuku?
Walikuku nilileta, niliagiza.
Sasa ndio hicho sasa hicho takiwa nilete basi.
Basi poa, nipe, unanichanganya mwanangu, mimi na stress. Nipe iko chakula uende ufuate mambo mengine.
Haya, hapo sasa nitangulize tena samahani. Kwa sababu uliagiza wali kuku. Wali umeisha. Umeelewa?
Wewe una kuku peke yake.
Kwa hapa ni kuku tu, lakini pia
Basi haina noma, wewe nipe huyo kuku.
pia nitangulize samahani tena. Sawa?
Sasa kama unatanguliza samahani tu, utangulizi hivyo vya muhimu, una kazi ya kutanguliza samahani, ungeendelea kufanya mambo mengine. Kwa sababu nimekwambia kama chakula kipo nipe. Sasa samahani tu, samahani, samahani za nini?
Basi ngoja niweke sawa, si ndio? Acha nitangulize samahani ya mwisho, si ndio? Hapa tulikuwa na kuku. Sasa wale kuku wameisha. Umeshanielewa? Si uliagiza wali kuku?
Umeniambia wali umeisha. Tena sasa hivi unaniambia kuku wameisha. Kuna nini?
Si ndio?
Hebu sikiliza, wewe toa ambacho kipo. Hii yani turahisishe mambo. Mimi na mambo mengi kichwani. Toa ambacho kipo tufanye mambo mengine, ukahudumia wateja wa yeye na mimi nifanye mambo yangu.
Hapa sasa nisikufiche nina manyoya.
Manyoya yanaliwa sasa.
Sasa manyoya ya kuku.
Sasa manyoya ya kuku mimi ya nini?
Alafu ni
Nimekwambia mimi mganga.
lakini pia nikuweke sawa, kumbe nimeangalia vibaya. Manyoya ya kuku yameisha, yapo manyoya ya watu.
AN Classic Zetu Dua.
Baza.
Oa, vipi?
Samani baza, samani. Bana, naona hili begi huku linanisumbua. Sasa humu huwa anatembeaga na mamba. Sasa nilikuwa naomba
Mamba vipi? Mamba vipi mwanangu? Mamba vipi?
nisaidie kuweka hapa.
Ah, tusaidie kuweka vipi mamba vipi wewe? Wewe una tapigo gani mwanangu? Mambo unakuja unatembeaje na mamba sasa?
Mamba.
Wewe unatembeaje na mamba wewe? Yaani mkutakula makumi umebeba mamba, unatembeaje na mamba mwanangu?
Basi poa baza, shika hela yako.
Ah, hata yako sio mwanangu, unakaa kama mchawi mwanangu. Wewe unatembeaje na mamba?
Hapa mchezo ni ule ule. Na request tena kurudi natishia mama. Nani alipe hela hapa?
Baza.
Oa.
Baza. Bana, samani. Begi langu ile naomba uniwekee mbele hapo lina mamba.
Ah, lina mamba. Lilete kwa huku mbele sasa.
Baza, umenisikia lakini?
Si umesema mamba?
Mamba ni mamba, ana njaa lakini.
Sawa, si ndio maana nimekwambia tuliweke hapa mbele. Kwa sababu huko litakusumbua. Mamba mwenye njaa akikula huko.
Kwa hiyo liache huku huku mbele. Si sawa au unasemaje?
Mamba blaza, mamba yule mamba.
Ndio nasema tulifunge au tulifunge kwa hapa mbele au unamaanisha nini?
Ah, sawa blaza. Lakini pia blaza, tumekaribia mimi blaza geti hili hapa tu.
Ngoja twende tu.
Mimi nimeshafika.
Si hapo mbele?
Eh.
Sawa.
Hapa hapa mimi nikiishia hapa sio mbaya blaza.
Au unashikia hapa hapa?
Eh.
Basi hamna neno. Mshike mamba sasa.
Sasa blaza, mimi bana kusema kweli hapa nilipo sina cash. Umeona? Kwa mimi nilikuwa naomba labda nikuwekee kwenye simu.
Ah. Hiyo haina neno. Sisi mimi ndo Suka, nisikufiche, sawa? Suka tuna kila solution. Kwa hiyo kama una hela keshi, lipa kwenye simu hapa.
Ah. Hapo sawa. Ah, blaza kwenye simu pia nimegundua sina hela. Hapa cha kufanya ujue nini? Sema ngoja, naomba simu yako nimpigie mtu anilipie labda anitumie kwenye simu afu nikulipe.
Yaani haina haja ya kutumiwa, ndio maana nimekwambia sisi ndo Suka. Sawa? Huyo huyo aliko huko analipia mwenyewe, anakulipia. Kwa hiyo ni issue ya kumwambia tu kama yupo kweli, maana yake ana uwezo wa kulipa akiwa huko huko.
Sasa blaza, wewe dereva wa Suka sawa. Sasa blaza wewe mamba umjue. Hela ya nandi mtu anilipie akulipe moja kwa moja. Mimi kwenye simu sina, keshi sina.
Ndio maana tukajiita Suka. Suka tunatibu kila tatizo. Uwe una shida ya chenji, sijui una tatizo sijui la kimtandao, sijui mtu kwanza saa hizi kuna huduma mpaka mtu unaweka hela yako kwenye wallet kwa ajili ya kuepusha kama una shughuli zako, kuna hela kwenye wallet unakuwa unatoa unalipia.
Sasa kwenye wallet yangu mimi sina hela. Wallet gani sasa unamaanisha? Mimi wallet yangu hii haina.
Ah, sio wallet hii, nisikilize. Wallet maana yake unakuwa na hela ambayo umeiweka kabisa kwenye wallet, kwenye application. Ushanielewa? Kwa hiyo una uwezo wa kulipia. Kwa hiyo mimi nikuulize tu, una hela au kama huna hela unaleta janja janja, mlete huyu mamba na mamba ambaye umebeba mamba, kaa hapa. Twendeni wote, sisi ndo Suka. Yeah.
Kameramani, tunakusubiri. Kameramani, wakati wote tunakusubiri. Kameramani, tunakusubiri. Kameramani, wakati wote tunakusubiri.
Sasa Dullah, hii scene unaenda kucheza sasa hivi unatakiwa uoneshe kwamba wewe ni chizi, yaani umechanganyikiwa, una msongo wa mawazo, umedata. Sasa nahitaji ujaribu kwanza tuone kama tunaweza tukashoot. Anza. Sio kuwa bubu, unatakiwa uwe chizi, yaani umechanganyikiwa. Sawa? Onesha kwamba umechanganyikiwa. Sijasema uwe bubu. Yaani umechanganyikiwa, umedata. Twende.
Jaribu.
Wanatisha sana wale washikaji.
Na mimi ndo maana mtoto wangu lazima akasomee udirector.
India. Mgeni
Sikiliza sasa kwanza. Hapa tucheze mission, sawa? Wewe, sawa? Unaenda unampola mkoba. Ukishampola mkoba, sawa? Mimi nakuja na kupola wewe pap. Alafu unamrudishia. Hapo anatupa numbers kama wazungu tu. Kwa hiyo cheza hivyo.
Haya, Usikawie sasa.
Sawa? Mapema. Wewe mpole, mimi nakuja.
Hold up. Kamanda. Mimi sio mwizi, tumepanga Dula, bora umekuja Dula. Oa Dula, tumepanga na huyu hapa achukue namba yako.
Tulipanga. Namba labda nifuge mama. Sasa vipi, mbona nakuona sikuelewi, umekaa kama hivyo umenyongea, shida nini?
Babe, siko sawa.
Hauko sawa. Sasa kutokuwa sawa ni issue. Mimi manake kuwepo manake ni nini sasa? Mimi nikiwepo kila siku nakwambia I am a man. Sawa? Changamoto yoyote unaniambia na itatua hapo hapo. Kama kuna shida niambie.
Si unamkumbuka mdogo wangu unayemsomesha? Amefukuzwa shule. Inatakiwa kama milioni 1 hivi. Wewe nikupe namba zao basi watumie.
God have mercy upon us.
Yeah. Baby, hiyo. Baby. Baby, vipi?
Siko sawa.
Kumekucha, kumekucha.
Dem napiga na sepa hapa siowi hapa.
Hey babe, nimekufanyia surprise. Umeona baba na mama?
Kumekucha, kumekucha.
Mama. Unapiga na kuondoka. Mpigaji.
I'm very stupid. I'm very
foolish. Pigie kwa hapa. Wewe huyu anasema anakupigie, mpigie kwa hapa. Kaya. Pigie hapa. Pigie hapa. Pigie hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, kaka yeye vitu vya watu bwana hivyo. Mimi si nimeweka hapa kwa mimi na unaona mpumbavu sana.
Sasa kaka, mtu akifanya hivi anataka kunywa. Kwa hiyo nikikaa hivi nataka kunywa.
Kwa hiyo chenyewe ndo kinataka kukunywa wewe hapa.
Hapa mimi niko comfortable, nimeweka pose tu hivi. Ina maana naweza nikakaa hivi.
Sasa pozi gani umeweka kinywaji kama unataka kunywa?
Sitaki kunywa bwana, mimi mtu nataka kunywa, mtu anataka kunywa anakaa hivi. Mimi niko comfortable.
Ah, kwa hapo uko comfortable.
Eh.
Si sasa kuna ngoma hii hapa. Wanaimba, yani wanawake unajua sasa hivi wamekuwa kwenye sehemu mbalimbali za uongozi, za biashara.
Bana hapa soda isimwagikie sasa.
Sasa imekumwagikia ndo imelenga mdomo.
Kaka, hapa sasa mimi ningefanyeje? Soda inakumwagikia yenyewe inakumwagikia, unakopeshaje kama hivi eh?
Ah, tuheshimiane basi. Yaani soda mbona haijakumwagikia tumboni, imekumwagikia mdomoni. Kwa hiyo imekulenga yenyewe.
Sasa unaona sasa itamwagikiaje? Tumbo lina tundu.
Kwa hiyo yenyewe ndio imekulenga.
Kaka, unaona kabisa imenimwagikia hapa. Chui hivi hivi hivi.
Toka hapa.
Unanigonga na gani?
Bila shaka wewe ndo Abdalla Njalamoto. Sasa una machaguzi mawili. Aidha ni kutawanya hii miguu yako au ni kuvunja hiki kichwa. Chagua moja sasa.
Unitawanye?
Nikutawanye hiki kiuno hiki.
Emu wewe, emu kuwa serious basi. Ina maana hata viungo huvijui, hizo hela utapata. Emu kwanza hii bastola. Bastola inashikwa isi mabeti ya. Emu kuwa serious basi. Hivi utafutaji gani uwekezi? Yaani kweli toi la jelo ndo likugee milioni?
Kumekucha, kumekucha.
Hapo geti jeusi hapo hapo kwenye geti jeusi. Hapo hapo jua ni kali na waka. Hapo hapo. Tunashukuru sana.
Itakuwa shilingi ngapi sasa hapo?
Tunashukuru sana.
Shilingi ngapi?
Hapo 4,000.
Wacha nimlipe,
Basi ngoja tu nilipe mimi.
Wacha mimi nimlipe huyo.
Ah, sasa yani mtumishi kijana wako nipo hapa tena wewe ulipe hela wewe.
Chadi huko na watumishi, wacha nimmalize.
Acha bana, kwa sababu tuna safari tena nyingine. Wewe utalipa hata ile.
Chadi wewe sasa naomba ulipe hiyo safari nyingine. Mimi acha nimlipe mimi tu Chadi.
Ungeacha mtumishi hii nimalize tu mimi kwa sababu hii.
Chadi kweli unatembea na mtu kama mimi wewe ulipe? Kweli?
Okay,
Au mlipe, au mlipe, au mlipe. Mimi nitalipa safari hiyo ya Wewe mlipe ili safari na safari nyingine mimi nitamlipa hiyo ya Wewe mlipe, wewe mlipe, mlipe.
Wewe ungelipa tu. Ungelipa tu hii mtumishi.
Mlipe.
Sasa mimi mtumishi hapa sina hela. Ndio maana unaona na shia mpira.
Sio wewe una hela, mimi hata 100 mbovu sina. Sio ninajibaraguza hapa. 100 sina.
Sasa nafanyaje? Ongea naye basi wewe.
Wewe ungeongea naye huyo.
Basi ngoja mimi.
Au acha mimi niongee naye.
Acha mimi si kijana mwenzangu.
Sisi watumishi hawa wanatuheshimu sana, acha mimi niongee naye.
Yaani huyu tunaweza tukaelewana, mimi nikiongea tunaongea lugha moja.
Nyinyi mtaongea lugha za kiuni, lakini mimi nikiongea naye huyu nina hekima. Au wewe ongea naye, au ngoja mimi niongee naye.
Basi sawa.
Hebu sikiliza, mimi siongei na mtu, naongea na hela tu.
Sasa tulia basi, unajadili nakupa hela yako.
Ngoja kaka.
Wewe malizana naye Chadi.
Wewe ungemalizana naye kwa sababu gani?
Wewe mimi utanikuta ndani.
Sasa nyie naona hamjanijua, hii hela mnatoa sasa.
Wewe mimi
Sasa mnafanyaje?
Hebu nani zungumza naye huyo? Zungumza naye.
Hebu tusikilizane, sawa? Sawa. Hii hela analipa nani?
Huyu.
Mbona siwaelewi huyu yuko wapi sasa?
Huyu ndo analipa.
Unalipa wewe au wewe?
Analipa huyu.
Huyu ndo analipa. So huyu si ndo pasta mchungaji ulisikia pale muda ule.
Hebu msinifanye mimi mtoto mdogo. Hela analipa nani?
Huyu. Mbona Kiswahili kinaeleweka huyu?
Afu nyie msiniletee hizo ujue. Analipa nani hela?
Huyu.
Huyu.
Kwa hiyo ndugu yangu, hapo ndipo waliposema wana wa Israeli kwamba tuleni jangwani hapa.
Hem, tulia bwana. Huku ulikogeuka ndo Israeli.
Basi ubarikiwe ndugu yangu.
Na nini sasa? Sio uli.
Ulie.
Kumekucha, kumekucha.
Dullah, mambo vipi?
Poa.
Mbona mwanangu toka umetoka msibani unaonekana msiba umekugusa sana.
Kaka sijaguswa.
Ah, yaani umeguswa sana na huo msiba ambao umetoka. Mbona huwa huu hivi hivi kaka?
Sijaguswa kaka.
Yaani ninavyokuona, ina maana huu msiba si alikuwa mtu wako wa karibu, ina maana umeguswa sana na huu msiba.
Sijaguswa mzee, yaani mtu kuwa karibu sio ndo naguswa.
God have mercy upon us.
Hem, nielewe basi, mimi nimehuzunika sio kuguswa mzee. Sasa na unaguswaje mimi?
Ah, sasa si umeguswa kwa sababu ni mtu wako wa karibu, mbona na wewe una umeguswa kwa sababu kama ungekuwa hujaguswa usingekuwa hivi.
Kaka sijaguswa.
Sasa unakaa peke yako unatia huruma hivi. Si umeguswa?
Sijaguswa.
Kama hujaguswa cheka.
Sasa kucheka ndo mtu una msiba unachekaje? Yaani kama unataka kucheka issue ya kucheka, hem nisikilize, issue ya kucheka ni tarehe 3 Masaki Warehouse anakuwepo MC Trick kutoka Kenya.
Sasa
Na kiingilio kuanzia 20,000 tu. Unapata tiketi Mark Juice au nilipe hapo. Sasa unakuja unaletea mambo yao ya kuguswa, nani kaguswa hapo?
kwa hilo tukio wewe ndo limekugusa sana.
Sijaguswa kaka.
Kilichokugusa ni tiketi sasa au nini?
Kaka unaguswa mwenyewe. Bosi, nimekutumia message WhatsApp unaona ufungui. Nilikuwa nasema kesho siwezi kuja kazini. Kwa sababu mwaka jana mwanzoni nilienda kusalimia kijijini, sasa nilikunywa maziwa yalikuwa yameharibika. Feedback ndo zimekuja leo. Tumbo linanisumbua sana.
God have mercy upon us.
Feedback ndo zimekuja leo. Issue sio mimi, feedback.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani juzi, yaani kama sio watu kuwa makini, ule mtaa mzima wangekuja.
Habari jamani.
Naam.
Samahani, naomba niongelee katika maongezi yenu.
Dunia imechafuka, umuingilie nani?
Sasa hapo kwenye kutuingilia hapo.
Nisikilizeni, sio kuingilia hivyo mnavyofikiria nyinyi. Ni kuingia katikati ya maongezi yenu, kuna jambo nataka niwape muhimu.
Sawa.
Sawa. Unajua hii dunia inapoelekea ni kubaya. Kwa maana ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko yanasema, tazama enzi za Nuhu, sawa. Maagizo yalitoka kila mnyama wawili wawili watengeneze safina. Nuhu mwenyewe alishangaa.
Sasa hapo sio Nuhu tu, hata mimi ningeshangaa.
God have mercy upon us.
Yaani wanyama watengeneze safina.
Hapo kwenye wanyama kutengeneza safina.
Hebu basi mtumishi, huo unapitia vizuri maandiko. Nuhu ndo aliyetengeneza safina. Wanyama wawili wawili wakawa wanaingia.
Ni kweli, na hiyo ni baada ya Mungu kuagiza Nuhu afanye hivyo.
Kumbe hebu sikiliza, sawa? Tarehe 13 mpaka tarehe 15.
Sauti Zetu Film Festival.
Sawa? Pale kutakuwa na tamasha ambalo kutakuwa na watu waandaaji wa filamu, sawa? Kutoka Kenya, kutoka South Africa, ushanielewa?
Na Tanzania yetu hapa hapa
Na lengo kubwa ni burudani, lakini na filamu zaidi.
tunajifunza mengi, madirekta kibao watakuwepo. Inaitwaje?
Hiyo hiyo mlioitaja, sio lazima turudie.
Inaitwa Sauti Zetu Film Festival, inafanyika Little Theater Masaki.
Little Theater.
Little Theater.
Burudani na filamu kwa sana. Ushanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo jitahidi usikose. Njoo hata upumzishe akili kidogo.
Basi mngenipa sadaka ili siku hiyo niweze kuwahi mkanikuta.
Sasa una 2000 hapo tukupe buku.
Naam.
Una 2000 tukupe buku.
Wewe unataka sadaka?
Naam. Ili siku hiyo nifike hapo mapema.
Sawa, una 2000 tukupe buku.
Naam.
Na tukutane Little Theater tarehe 13 mpaka tarehe 15.
Mbarikiwe.
Kumekucha, kumekucha.
Asante.
Oi, TX wa mnyama.
Oya.
Niaje?
Bwana kama kaa.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Bwana ukiwa mtoto,
Nataka nisome nije kuwa hakimu, ikiwezekana niwe hakimu Afrika Mashariki na Kati.
ukiwa sekondari,
Na natamani niwe mfanyabiashara mkubwa, ifikie hatua niweze kuichomeka bendera mwezini, niwe Mtanzania wa kwanza kuweka bendera mwezini.
ukiwa mtaani.
Sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, sumeto, kikiri, damba, fanga, makunyo, tangotango ya nzi, ya mbu na kundi na mitego ya panya ipo. Haya, sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, sumeto, kikiri, damba, fanga, makunyo, tangotango ya nzi, ya mbu na kundi na mitego ya panya ipo.
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
Ehe, habari bwana.
Ah, fresh brother.
Sasa nataka kufika Manzese. Shilingi ngapi?
Manzese pale inakuwaga shilingi 8,000, lakini kwa sababu ni wewe kaka, 4,000 nipe.
4,000. Sasa kwa sababu nasikiaga wewe unakimbiza watu, sawa? Mimi nakupa 20,000 ila nipe nikukimbize mimi.
Ah, hamna shida. Aha, brother, 20,000. Hesabu ya wiki ya siku mbili hiyo.
Hesabu?
Ya siku mbili hiyo.
Basi hamna neno.
Umekaa vizuri?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Haya. Wapi sasa wewe njoo?
Sitaki nauli yako, sitaki. Siendi boda boda gani nakimbia.
Njoo kwanza nisikilize, njoo nisikilize. Hii pikipiki yako mimi ndo nilikuwa nikulipe.
Pikipiki ya kwangu? Brother unakimbia sana brother, mimi sitaki nauli yako, naomba pikipiki yangu.
Twende bwana ukachukue 20,000 yako.
Brother, hata unipe 20 mimi sitaki naomba.
Au nikuendeshe wiki nikupe laki.
Brother, mimi hata ukinipa laki mbili siendi.
Kumekucha, kumekucha.
Mbona unamwaga?
Basi hiyo madudu ilikuwa sumu ya panya. Nimetega wiki 3. Yameisha lazima panya amekata. Wewe unaona panya kama buku ndani.
Sasa unauaje panya kimya kimya?
Lakini si ndio nyama mdogo wangu na shaua panya ameisha sasa niache ya nini masumu haya mamitego.
Na unasema ukiweka kitu kwenye yaani utangaza sasa mbona utangazie watu?
Kwani shida nini? Mbona utangazia kuua panya rafiki yangu? Vipi wewe usome?
Ah.
Eh?
Sasa unisome vipi? Hebu niambie ukweli, sumu ya panya inaua mtu?
Sasa ndugu wangu, katika sumu za hatari kichizi duniani, namba moja ya mamba inafuata sumu ya panya. Nyongo ya mama yenyewe basi tu kwa sababu mamba mbishi. Sumu ya panya kwa panya kama
Mlete maziwa sasa.
Maziwa umeacha hela hapa na ndugu wangu. Tafuta ng'ombe hapa tafuta maziwa.
Kwa mara tu ukinisogelea, ukinigusa, ukinikumbatia, kwangu naona zawadi. Ni ukweli napendwa, nachanganywa.
A few moments later.
Hey baby.
Yes.
Umeenjoy chakula?
Ya, nimejisikia vizuri Eh.
Kweli? Nafurahi kusikia hivyo.
Ehe, mtaalamu hapo inakuwa shilingi ngapi hapo? Hapa 300,000. 300,000.
Baby, don't worry. Clear. Samani, naomba nisaidie mashine ya kuswipe.
Okay, madam.
Okay. Baby, usiwe na wasiwasi, ukiwa na mimi yani jiamini kabisa. Alafu nataka nikuongezea hapa 500,000 ya nauli. Yeah, tumie na wala watu wa gitaa usiwe na wasiwasi, nitakulia si 200,000 tu. Nitakulia. Ah, hivyo nimefuatwa na dereva. Yeah. Na hii sio leo tu mpenzi wangu. Itakuwa inajirudia kila siku.
Kwa kila siku milioni.
Na nini baby, kila siku tu yani kitu cha kawaida mbona? Yeah.
Nikataka kushangaa nisiwe naota. Milioni kila siku. Kwa mwezi si milioni 30.
Kumekucha, kumekucha.
Alo mganga.
Tawile, halo.
Mi ndo yule kijana ambaye nilikuja kwako hapo, nataka kuwa tajiri, nataka kuwa bilionea.
Tawile, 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 Tawile.
Unakumbuka mpaka nikakuachia vile vinywaji van tangawizi na van whisky.
Ah, kijana nimekupata. Tawile, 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 Tawile.
Si ulisema kuwa bilionea ni ndani ya muda mfupi?
Nilisema kuwa bilionea ni ndani ya sekunde 30 tu unakuwa bilionea. Na ndani ya sekunde 30 tunakukosa endapo ukikosea masharti ya hiyo dawa. Nilikwambia hiyo dawa mpaka sehemu yote ya mwili isipokuwa
Isipokuwa usoni.
Nimekwambia hiyo dawa kuwa bilionea ni ndani ya sekunde. Vile vile kukupoteza ni ndani ya sekunde endapo utakosea masharti ya hiyo dawa. Nilikwambia paka sehemu yoyote ya mwili isipokuwa usoni.
Bwana, nilisikia usoni.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Okay, naomba tusikilizane.
Ndio.
Kila mmoja amesha saini mkataba, si ndio?
Ndio.
Sasa naomba niwape utaratibu wetu. Utaratibu wetu wa kazi uko hivi: kila mfanyakazi anapoumwa katika ofisi yetu tuna ofa ya kumpa milioni 5, na kipindi chote cha mapumziko akiwa nyumbani atakiwa akitumiwa 500,000 kila saa.
Hizo hela zote kwa ajili ya kuumwa tu.
Ndio. Naomba niwape utaratibu wa kazi eh? Okay, utaratibu wetu wa kazi uko hivi.
Jesus is Lord.
There is God. Oh.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hey. Hey.
Jesus! God have mercy upon us.
No.
God have mercy upon us.
The blood of
Wetua.
I'm very stupid and very foolish.
Njoo! Njoo!
Shuka. Jamani, basi elewi.
Unanilipa.
Vipi jamani, basi elewi huku.
Dogo, piga mahesabu ya watu wawili.
Unanilipa.
Yaani kwamba gari nimewagonga. Niacheni masiala. Yaani napiga reverse gari nimewagonga. Acheni masiala, mchomoka huko.
Dogo, piga mahesabu ya watu wawili, mguu siwezi kunyanyuka. Familia yangu sijui itakula nini. Watoto saba.
Hivi
Baba na mama na Dogo, piga mahesabu ya watu wawili.
yaani gari napiga reverse, nyie mnagongwa. Hebu acheni utani nyie. Hebu inukeni jamani.
Vipi hapo mbona vipi?
Hebu sikiliza basi.
Brother, katugonga, tuko wawili tunatembea.
Kaka, sijawagonga, nilikuwa napiga reverse. Wamejiangusha wenyewe.
Sasa kama umewagonga wasikilize wao wanataka nini?
Hapa hela, hela tulipe. Mimi na watoto saba, brother.
Mimi hela.
Mimi na watoto saba.
Mimi hela. Sasa mambo ya hela yashapitwa na wakati, ombeni vitu vikubwa vikubwa. Sasa hela akiwapa laki mbili.
Wewe, mimi nataka gari, bila vyote mimi sitoki brother. Bila vyote mimi sitoki.
Hebu wasikilize gari.
Bila vyote mimi sitoki.
Wasikilize wanataka nini?
Bila vyote mtaniua.
Hawa wasikilize wanachotaka
Mimi
God have mercy.
nini?
bila viete hapa utaniua.
Wape ili mambo yasiwe mengi, baadaye utajitengenezea matatizo bro.
Wale watoto saba nitawalisha nini?
Sasa wewe ndio unaleta mambo mengi. Ngoja niwaambie kitu. Huu mchezo mnaocheza mimi naujua kitambo. Unaona hapa nyumbani kwangu, kamera ile
Gari.
Viete.
pale.
Viete.
Kila kitu imerekodi. Ngoja naonesha. Kila kitu kimerekodiwa.
Nyie mna uhakika mmegongwa, sio mnaleta mambo huyu baadaye akaja kuonekana mbaya.
The blood of Jesus.
Hawa watoto huwaga wanajifanyishaga. Kuna muda unakuta eti mtu kagongwa kumbe wamejigongesha hapa.
I'm very stupid and very foolish.
Ona.
Hawa hapa ni kuwapa maelekezo.
Hebu msikilize.
Kama mnaleta michezo hiyo leteni huko.
Wewe upo upande gani kaka?
Ndio ninachowaambia wao, kwa sababu wenyewe inawezekana wamejigongesha hapa, alafu wanaleta mambo ya ajabu.
Hebu sikiliza. Wote mna shida moja, wote mna shida hii moja.
Mna shida.
Kama shida ni magari, sawa. Dada, njoo kawaelekeze tena, watasaidiwa zaidi.
Sasa mnajigongesha ili iweje?
Nendeni.
Kwa sababu issue kama nani?
Hapo sawa. Hamna hela.
Wewe ndio umetuchanganya. Sisi tulikuwa tunataka hela.
Nataka hela, wewe ndo
Gari.
God have mercy upon us.
gari gari gari.
Sasa magari ndio kitu kikubwa.
Sasa mimi nataka viete.
Hela.
Nimewaleta hapa Tera Automobiles. Hapa wanauza magari, lakini pia unaweza ukakopa. Na pia unaweza ukalipia kidogo kidogo. Sisi tunaelewana?
Sawa.
Pia hata kama una gari yako huko umeichoka, unaweza ukaja hapa na ukapewa gari nyingine kabisa mpya uitakayo wewe na ukalipia hela kidogo tu.
Wewe hata iliyokufa gereji. Sasa kama imekufa na wewe mtu una gari imekufa una gari.
Hiyo kufuga ya kuku.
Sawa wewe dada, umetuleta hapa Tera. Wewe una gari?
Na ndio maana niko Tera.
Halina gari.
Unataka ubilionea utauweza?
Nauweza.
Sio unaweza, sema indaba.
Indaba.
Hapo ndo kukubali. Sharti inabidi unitunze mimi. Hapo ndo kuna utajiri wako, sema indaba.
Indaba.
Ukinitunza mimi, hela zako ndo zipo humo. Ninavyozidi kuishi ndo wewe unazidi kuishi katika utajiri, sema indaba.
Indaba.
Itokea nimekufa, hazitoisha hata siku tatu na wewe unakufa, sema indaba. Ikitokea nimekufa, haziishi hata siku tatu na wewe umekufa, sema indaba.
Indaba.
Kwa upo tayari kunitunza?
Indaba.
Agana na mizimu. Baada ya hapa unaenda kwa tajiri moja kwa moja, sema indaba.
Indaba.
The blood of Jesus.
Are very stupid and very foolish.
Mganga. Mganga. Mganga.
Sio indaba. Sio indaba.
A few moments later.
Kamanda eyo siku mapigo yangu moyo mwisho atapovuta nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka.
Piga makofi. Mmefanya vizuri sana, hongera. Imara. Safi, ehe. Mmeshusha tofali ngapi hapa?
2700.
2700. Mmezitoa wapi hizi?
Si kule. Nimetoa kule.
Ah, mmeenda kuchukua tofali za kule. Hizi tofali ni za madale yenyewe, mmekuja mmezishusha huku Kiluvya. Eh? Ah, yani ninavyozungumza sasa hivi watu wako Kiluvya wanasubiria simenti na nini na hii matofali. Ujenzi uanze, inabidi mzichukue hizi tofali tuzipeleke Kiluvya. Okay?
Ah, mimi nitoe hapa.
Haya, tuchangamke. Hey! Hey, hey, hey. Sasa mnataka kula lini? Eh?
God have mercy upon us.
Hamtaki kazi. You don't want to work?
Tulipe hapa hapa kwanza.
Ah, natafuta watu wengine nani ambao serious na kazi.
Twende Kiluvya.
A few hours later.
Sasa ni muda wa malipo. Nimejaribu kumpigia Kimaru tajiri apokee simu. Bwana hapa malipo ukiangalia mpaka benki zifunguliwe ni Jumatatu. Ni bora niwaambie ukweli, huo ndio ukweli. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana leo mpate hela yenu, lakini sasa ndio hivyo, Kimaru apokee simu. Sasa nifanyeje?
Hamna, haiwezekani.
Unakuwaga na siku mbaya kazini hii sasa mbovu.
Sawa, lakini mimi najua bosi sana apokee simu na nini, lakini mimi kama binadamu ambaye nina utu nitawapa shilingi 1000 mgawane. Mgawane, nataka tena muwe na serious kwenye kugawana, msisulumiane. Nikasikia kesho maneno si nini, ile 1000 yule alichukua 400, nataka mgawane Jumatatu. Sasa mimi ndo nitamforce malipo Jumatatu saa 3. Malipo atakuwa ameshakamilika. Si ndio? Niwape buku. Hamna mtu ana buku hapo, aniazime niwape alafu. Eh? Mimi naambia.
Mwanangu, hilo jina la mwanangu baba.
Mwanangu inanyooka hii.
Nyooshe baba. Sasa mtoto wa kwanza wewe.
Naelewa kabisa.
Wewe mwanangu ukigusa yeye umegusa mboni.
Kabisa.
Hapana. Mtoto sijampatia kwenye WhatsApp wala nini baba. Yaani mtoto ukimgusa umeisha.
Sawa. Sawa.
Mwanangu yaani mtoto nampenda baba.
Usiwaze.
Acha mwanangu wa kwanza huyo. Yaani hata mama yake mtu anagombana naye kichwa.
God have mercy upon us.
Kwa sababu anafika mwisho vipi?
Sasa kaka, treni tutachora juu tu.
Treni vipi babu? Kwanza wewe nani? Yule jamaa mwanzo yuko wapi?
Mimi kaniambia hivi nikajua kaniambia endelea.
Uendelee sasa nini ambacho endelea, muendelee kitu ambacho ukijui babu, treni vipi? Mimi nimesema nichore jina la Natasha mwanangu. Wewe unachoraje treni?
Nilivyoona hii nikajua hapa oni, ndio maana nikachora oni, nikachora treni.
Sasa unachoraje mwanangu vitu wewe hujui, wewe unachoraje babu ulizi?
Basi alikuwa anaandika
Natasha nimemwambia achore Natasha, wewe unachoraje treni?
Basi hapa tuandike hili treni la Natasha tumtimizie ndoto.
Ndoto zipi na treni lipi hilo ambalo mimi nimemnunulia huyo mtoto?
Au tuandike treni limeanguka.
Limeanguka kwenye mgongo wa nani sasa? Wakati ushaniharibu huko mwanangu, unachora treni gani mwanangu?
God have mercy upon us.
Mbona unavamia kazi wewe?
Au nichore moto tulichome.
Nichome sasa unalichomaje babu? Mbona unazidi kuharibu?
Basi ngoja arudi.
Kwa ushaniharibu hapo ndo namsubiri arudi. Kaenda wapi kwanza?
Anageuka akasema nimalizie hapa.
Umalizie wapi? Umeshanichora treni mwanangu.
Kwa hiyo unanipa mimi au yeye?
Hebu ondoka nitakuumiza mwanangu, mwite mshikaji.
Kumekucha, kumekucha. Subiri basi. Hapo mbele hivyo niache hapo.
Ah, haina noma, kalia chuma mzee.
Ah. Nikali?
Kalia moto tusepe.
Kaka, hayo makauli yenu mimi ndo maana na requestigi kistaarabu tu, na request na Uber, sawa?
Ah, sasa
Unapata maofa kibao, sio changamoto haya. Sasa nikalie nini hapa?
mashine tuondoke.
Kwa hiyo mimi nikalie mashine.
Si ndio tusepe au?
God have mercy upon us.
Sasa kwani tatizo liko wapi bro? Kalia mashine ndio umeme ndio imekuwa changamoto. Kalia mashine tuondoke, mimi ndasepa mzee.
Hii mipira itatuua.
Ah, kweli. Wewe unavyomuona huyu Simba, unaona kabisa kwenye huu msimu anaweza kumfunga nani?
Kufunga?
Eh.
Ah, labda Ramadhani.
Ramadhani. Sasa kwa kaka itakuwa lini?
Hapo si mpaka mwezi uandame tena.
Eh.